Yes bwana, tuzungumze soka. Niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Tunazungumza kile ambacho kinachoendelea kwenye soka, trending story ambazo zimetokea kwenye soka na pointi ya msingi. Sisi tukiwa tunazungumza, wewe pia unaweza kuachia comment yako hapo chini ikawa vizuri kabisa kile ambacho tunakizungumza hapa. Na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Tunakukaribisha katika matawi yetu ambayo yako wazi kila siku kwenye wiki kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4 usiku. Fika katika tawi letu lolote upate huduma bora sana, huduma bora zaidi. Na tembelea katika Instagram page yetu kupitia @officialjrmtita_unisex ujionee huduma ambazo zinatolewa pale. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Eh bwana, niko na chuma cha Mjerumani. Vipi kaka?
Niko vizuri vibaya mno.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Bwana, kuna mambo mengi sana tujajadili. Mojawapo swala zima la uwanja wa Yanga. Tumeona Young Africans tayari saini wametia kwa ajili ya ujenzi wakishirikiana na GSM. Lakini tunaona kuna baadhi ya watu katika mitandao ya kijamii huko, wengine wachambuzi wakisema kwamba hili swala bado haliwezekani. Chuma cha Mjerumani, comment yako ni ipi katika hawa watu ambao wanazungumza hiyo?
Mimi kwangu ni kwamba wachambuzi wa soka, wakereketwa, wadau, wanahisia wa kandanda, tuna kila sababu ya kuwapa heshima matajiri wetu hawa wakubwa ambao wamekuja kufanya uwekezaji mkubwa katika soka la Tanzania. Hapa namaanisha GSM, namaanisha Mohamed Dewji Mo. Wanapaswa kupongezwa kwa kiwango kikubwa sana, hata kama wanapata faida, hata kama wanapata faida, hata kama wanapata faida, hizi timu haziwezi kujiendesha kwa wanachama, ni makelele tu. Hizi timu haziwezi kuendeshwa na wachambuzi, ni makelele tu. Sasa mimi naunga mkono hoja ya GSM kushirikiana na Yanga 50 kwa 50. Sawa, ima ni mkataba wa ukomo, ima sio wa ukomo, maadamu wako pamoja, si ndio? Ni makubaliano yao wao wenyewe. Lakini mimi naunga mkono hoja kwa sababu swala la kuwa na kiwanja ni moja kati ya asset muhimu sana kwa klabu. Unaelewa vizuri? Kwa kila mmoja na utashi wake. Kila mmoja na utashi wake. Ninawauliza wachambuzi, swala la ujenzi wa uwanja wa Lunyasi lina zaidi ya miaka 10. Je, wanamkosoa mwekezaji wa Yanga kwa sababu amelitangaza hivi karibuni, na ndio maana wanamkosoa kwa sababu ya historia ya yule mwekezaji upande wa pili ambaye mpaka sasa bado hajafanya? Unaelewa vizuri? Kifupi ni kwamba mimi kwa mtazamo wangu ninaamini inawezekana Yanga kujenga uwanja kama wameamua kweli. Usimdharau mtu, usiseme Watanzania hatuna hela. We una hela mchambuzi.
Ila wengine hela wanazo.
She, watu wana hela. Mo ana hela, GSM ana hela. Unaelewa vizuri? Kwa imekuja kuwashtua tu watu. Alafu kibaya, watu wengine wanakuja kutuhumu waandishi ambao walikuwa na muhoji Hersi pale. Hamjauliza hili, wewe ulikuwa wapi? Alafu kibaya katika mambo ambayo ana argue, Hersi alishaweka wazi pale kwamba uwanja utakuwa na mall, utakuwa na nini, utakuwa na nini, yote kayaweka pale wazi. Wewe kama unaona kabisa issue ni very positive, si ndio? Kwa nini ukutokea? Kama ni bingwa wa kumhoji maswali Hersi, mbona ukutokea? Ulikimbia? Unajificha uchochoroni huko, mimi sijaelewa. Ungekuwepo pale. She, mahali popote mimi kama nipo, ukiona nimekaa kimya, sijaleta argument yoyote, kitu kiko clear, limenyoka hivi.
Jambo limenyoka.
Sawa? Mimi na matumaini na management ya Yanga kwa sababu imekuja kuleta mapinduzi wakati Simba haijateteleka kiuchumi. Unaelewa ninachosema? Uongozi wa Yanga umeleta mapinduzi, Simba haijateteleka kiuchumi. Simba imegeuka kuwa tawi la kugalagala kwa Yanga, kufungwa inavyotakiwa kufungwa mara zote, hadi kufikia kukashifu wachezaji ni maduka, wengine kimekwenda kimerudi, wazee hawafai. Ni kwa sababu ya userious wa management ya Young Africans. Unaelewa vizuri? Mimi niseme kitu kimoja. Unajua hata ukichukua uwanja wa Yanga, eneo lile la uwanja lile ambao wanataka kujenga uwanja, eneo lile pale Jangwani, eneo la ujenzi wa uwanja wa Yanga Ukiliuza lile sasa hivi lina zaidi ya square mita 75,000 kama sitokosea. Ukiliuza lile unajenga uwanja wa Simba Bunju na ile inabaki. Kama unabisha Wa kisasa.
Uwanja wa kisasa kabisa.
Narudia, eneo ambalo Yanga watajenga uwanja Jangwani, kama sitokosea, lina square mita 75,000. Ukiliuza lile eneo kwa thamani ya sasa ya square mita moja, sawa, unakwenda kujenga uwanja wa Simba Bunju wa kisasa wa kuingiza washabiki hata 15,000 na chenchi inabaki. Utauliza kwa nini? Value ya eneo la Yanga ni kubwa kuliko Bunju. Unabisha square mita ya eneo la Yanga na ya Simba tofauti.
Kweli pale hapawezi kufanana na Bunju.
Na ukitaka unabisha tena, kama unabisha tena, fremu ya Kariakoo pale Jangwani na ya Bunju shingapi kulipa?
Tofauti bei.
Sasa wana Yanga wanapaswa kulinda lile eneo kwa wivu mkubwa. Wanapaswa kumwombea GSM na crew ya Young Africans ikiongozwa na Harris, ule mradi wa upambanie. Unajua Simba inaumia kwa mambo mengi. Hivi Bunju anaenda nani? Bunju. Wewe unaenda Bunju?
Uwanja ukiwepo watu wataenda chuma bwana.
Haya, sema hivyo hivyo. Naliona ili Simba kuja kuomba uwanja wa Yanga mechi za kimataifa. Subiri uone kama Yanga wakikamilisha ule uwanja. Ni mjini pale. Sikiliza. Acha ubishi. Eneo la uwanja ambalo Yanga watajengea, sawa, pale ni mjini. Sawa? Yaani wangeita ile Yanga Bridge Stadium ile pale. Kwa sababu kuna mdaraja unakuja kujengwa pale. Kwa eneo lina value kubwa. Lazima wale watu waumie. Anayetoka Morogoro kusini si wapi huko nyanda za juu kusini huko. Dodoma kanda ya kati pale uhakika. Ukitoka kusini uhakika. Uongo kweli?
Ni kweli.
Ukitoka si Tanga uhakika pale. Umeona hicho kitu? Sasa anayetoka Morogoro au anatoka nani huko?
Lakini Lunyasi kwenda kuomba uwanja Yanga haiwezekani.
Ni watajua wao. Bahati nzuri serikali inatengeneza uwanja Arusha. Ila isingekuwa serikali itengeneze kule, wangeomba. Nakwambia, kwa sababu uwanja kama inatokea Yanga uwanja wao unakamilika, si ndio? Simba ina possibility kubwa ya kujaza uwanja wa Yanga kuliko uwanja wake Bunju kama nao ukikamilika. Kwa nini? Ni center city ile. Ndio maana nikakwambia frame ya Jangwani tofauti na ya Kariakoo. Kariakoo frame pale milioni 2 pale. Jangwani frame inayojitambua milioni 2, milioni 3.5. Bunju 50,000. Naangalia huko. Uongo kweli?
Kweli thamani yake tofauti.
Babu Ali, unakubali kwamba frame ya Bunju 20,000?
Naweza nikakubali.
Unakubali kwamba frame ya Kariakoo milioni 2.5, milioni 3?
Nakubali tena ni zaidi.
Kwa Yanga wanapaswa kuvimba. Kuvimba. Unaelewa vizuri? Wana eneo la kisasa. Watu kinachowatisha, niwaambie kitu kimoja. Kama Wachina wana uwezo wa kujenga madaraja kwenye maji, watu kinachowaogopesha, unajua shida nilichogundua, umaskini wa watu, kila mmoja anamuona GSM maskini. Nyie sikilizeni, GSM sio maskini shekhe. Yaani kwa sababu wewe umeshindwa kuinua chumba kimoja nyumbani kwenu, unajua GSM atafeli. Haiwezekani. Uwanja ni process. Wewe unapojenga nyumba yako haihitaji watu wa mazingira, si NEMC, si kina nani, lakini pale pale ni biashara, watu wa BRELA wa nini wa nini, mazagazaga kibao pa. Lazima ya hakiki. Ile ni project, sio chumba na sebule. Umeamka zako na mkono bao, pima maji, twende tukajenge kichumba. Sikiliza, ule ni uwanja.
Watu wanaamini uwanja utakuwa tope.
Tope kivipi she?
Maji yatajaa pale.
Ukitaka ujue dunia imeenda mbele sana, alafu baadhi ya Watanzania tuko nyuma. Michuano ya Katari, kombe la dunia, watu waliunganisha makontena. Unakumbuka? Uliona uwanja umepotea hapa? Kwamba watu wanacheza makontena yameanguka. Uliona? Hakuna. Watu wamecheza, ukitaka she, lolote linawezekana.
Hata baharini ujenge uwanja.
Hey, yes, why not? Zanzibar wanaenjoy umeme wa kutoka bara. Uongo kweli? Sasa umepita juu ule uwanja. Waya. Si umpita chini. Why not? Tunatumia internet chini ya bahari. Uongo kweli? Sasa inashindikana nini? Tuache ushamba. Tuache ushamba. Alafu hapa unakuja kupima uelewa wa baadhi ya wachambuzi. Hapa. Mimi simdharau Mo hata kidogo. Mo ninamheshimu na namkubali sana. Simba bila Mo, familia ambayo ni yatima.
Nakwambia.
Na unaamini kwamba anaweza kuwajengea uwanja Simba?
Wakiacha mapepe Mo ana shida. Wakiacha kumpiga Mo ana shida. Mo mara ngapi amezungumza amepata hasara? Mara ngapi?
Kwani kuna mtu
Bahati nzuri tu amemkuta Mo Dewji na moyo ni mwanalunyasi wa kugalagala. Lakini mwingine anapiga chini.
Kwani Chuma kuna mtu bado anampinga Mo kwa sasa?
Wako wengi tu. Wako, subiri uchaguzi unakuja. Subiri uone uchaguzi unakuja. Uchaguzi unakuja, kuna watu Mo anampinga. She, uye kukaa kwenye Simba na Yanga ni privilege kubwa sana. Mtu anaamini nikishuka tu mjumbe wa Simba. Nikishuka tu mwenyekiti wa bodi ya Simba. She, asikwambie mtu mzee wangu. Kuna raha yake ya kuwa kiongozi kwenye hizi timu. Lakini pia kuna shuruba yake. Wakosa watu matokeo chanya utaona. Muulize Mangungu. Mangungu mzee wangu ndiye ameanza kunenepa sasa. Na ananawili Mangungu. Ananawili. Kwa nini? Kuna improvement ambayo wanaipata kupata matokeo chanya. Lakini ingekuwa mnyama kafa mechi za derby hizi mbili za ligi kuu hizi, vurugu iko kubwa pale.
Lakini hawamuimbi sasa.
Sasa hivi wamekaa kimya. Washabiki wa Simba, sasa hivi Simba anapata matokeo chanya, Mangungu kama wamjui hivi, wanampita kawa na aga sio nini. Wamekaa tu kimya, ile ikitokea ngwangwala ungesikia Mangungu tuachie timu. Ndio maana sikuwa nikasema mzee wangu Mangungu mnafiki ishi naye kinafiki. Nilimwambia hata Chama mnafiki ishi naye kinafiki.
Wale walikuwa wanamkebei.
Si ulimuita Chama mzee? Alafu akasema wewe ambaye ndio wa kwanza kumuita, sikilizeni, tafuteni clip yangu yoyote. Chama anaondoka Lunyasi, nilisema mimi huyu hakuna pale, kuna pengo lake pale.
Kumbuka ulisema.
Sasa kumbe mimi niliwaambia Jean Charles Ahoua yuko, lakini nikasema licha ya kuwa yuko ila angekuwepo na kaka yake Si nilisema?
Chama.
Si nilisema watu wafuatilie JR Mtita, wasi haki akaunti, wasi haki akaunti, wasi haki, niwapatie madini.
Yes, umesikia mengi sana ambayo nimezungumza hapa na Chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Sasa fanya hivi, comment yako niachie hapo chini kwenye Instagram, kwenye YouTube channel yetu, iwe vizuri kabisa kwa kile ambacho tumekizungumza. Lakini pia subscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe, ili uwe number 1 kupata habari zetu kila pale ambapo tunapokuletea story hizi za soka, interviews hizi, basi unakuwa wa kwanza kupata habari zetu, kwanza kupata updates zetu. Udhamini mnene sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, ambapo tunakukaribisha sana katika matawi yetu kupata huduma bora, cutting za kijanja, lakini pia huduma za ngozi zinapatikana katika saluni zetu, ni kwa bei nafuu kabisa. Na ndio maana ukifika tawi lolote lile la kwetu sisi utaona kuna bango nje ambalo linajieleza bei ya kunyoa ni shilingi 2000 tu za Kitanzania, na bila shaka hakuna barber shop ambayo utaipata kwa bei kama hiyo. Na hiyo iko kwetu tu JNR Mtita Unisex Saloon, ambapo utanyolewa kwa shilingi 2000 cutting yoyote ile ya kijanja ambayo utaipenda wewe, lakini kuosha ni bure kabisa. Lakini kuna huduma nyingine ambazo za ngozi pale kama scrub, facial au steamer tunaita, pedicure, manicure zinapatikana kwa bei nafuu kabisa. Lakini wale ambao wananyoa cutting kali pia wana huduma nyingine kama za kupaka black, kupaka wave, lakini pia wale ambao wanapenda bleach zinapatikana pale. Na saluni zetu ni unisex. Unisex tunamaanisha ni kwa wanawake na wanaume, yani jinsia zote. Na pia tuna saluni za kike, ambapo saluni za kike bwana, huku kuna huduma nyingi sana. Huduma mojawapo kama ile huduma ya kubodry, kufanya steaming na huduma ya kusuka mitindo yote ya nywele, mitindo ya asili na mitindo ile ya kisasa kwa kina dada, kwa kina mama, kwa watoto pia. Tuko Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, lakini pia tuko pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Pia tuna saluni yetu nyingine iko pale Temeke Sudani kona kwenda Tandika. Kwa wakazi wa Kigamboni, karibu sana pale Kigamboni Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, na pia tunapatikana pale Kigamboni Mikwambe Mali Asili, ambapo pia pana saluni yetu ya kike, na pia tuko pale Tuangoma kwa Sako. Na hivi sasa tunavyozungumza saluni zetu ziko wazi, fika pale upate huduma bora, wala usiogope muonekano wa saluni zetu, wala usiogope vioo. Kwanza kabisa pale hakuna foleni, wahudumu wako wengi sana, wadada, vinyozi wako wengi sana ambao watahakikisha wanapata huduma kwa uharaka zaidi, na huduma itakuwa ni bora, yani bila kupoteza ubora na kwa haraka na kuzingatia afya yako na muonekano wako. Lakini pia bei zetu affordable, mazingira yetu yako comfortable sana kwa mteja wetu. Mteja atapata huduma safi, huduma nzuri kabisa. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Next time tutakuwa na nani? Endelea kuwa nasi hapa JNR Mtita TV. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu?
Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha mwonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo fasta kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.